Nilikuwa na hamu ya kukutana kwanza na Kolo ili nipate urahisi wa kwenda hatua ya nusu fainali. Pia nilikuwa na hamu ya kukutana tena na bwana Chobwedo akatueleze ile sare pale Sheikh Amri Abeid waliipata pata vipi, lakini bahati mbaya wote wawili hao wamepangwa kucheza mechi pamoja. Chobwedo atakutana tena na mtu wake, atakutana na mtu wake na uhakika kwa 100%. Chobwedo mliyemuona mechi iliyopita hatakuwa huyo kwenye mechi hiyo, hatakuwa yule.
Hatakuwa yule. Ubora utaongezeka zaidi.
Utakuja kuniambia mimi, sisi wakubwa kuna mambo yameendelea hapa.
Mbona kama una mashaka hapo?
Sina mashaka, ila nakuhakikishia mimi sio mtabiri, mimi ni mtu wa football. Chobwedo uliyemuona Arusha ya ligi kuu hutamuona kwenye mechi ya mtoano wa robo fainali.
Mechi ya ligi kuu mtoano robo fainali.
Chobwedo anamaliza tu muda wake pale TRA. Ndo muda wake tumedi mbili
Ah, D mbili zimetumika. D mbili zimetumika. Kumbe muda wake ni huu tu. Miezi 6 imebaki hapo.
kwa hiyo hatakuwa tena yule, hatawasumbua, hatawasumbua, hatawasumbua na uhakika hatawasumbua Chobwedo.
Hawezi kuwasumbua tena. Hii ndio ile wanasema kinyago amekichonga wenyewe.
Hata wasuwe jua tu hatawasumbua. Masuala vinyago umesoma wewe, umesema wewe.
Eh?
Mimi nakwambia tu hatawasumbua 100%. Sijui nimesema hata atakuwa ni mtu tofauti kabisa. Mtakuja kukumbuka maneno yangu.
Hawezi tena kumshikisha mtu ardhi.
Mtakuja kukumbuka maneno yangu. Mimi si nipo, mimi si mkubwa.
Eh.
Mtakuja kukumbuka maneno yangu. Ila robo fainali mechi kali kali kabisa ni mechi tatu tu.